Mnamo tarehe 30 na tarehe 1 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2019, kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma tuliweza kukutana na kuweza kupitia masuala mbalimbali especially katika mchezo wa mpira wa miguu na ligi ya daraja la tatu mwaka iliyokuwa inachezwa 2018 2019, na pia vile vile kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaendesha mpira wetu na kuachana na makando kando na lawama mbalimbali ambazo zimekuwa zikikumba tasnia yetu ya mpira especially katika ligi yetu ya mkoa. Katika kikao kile cha tarehe 1, kamati ya utendaji chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mulamu Ng'ambi, kwanza kabisa tuliweza kuunda kamati mpya ambayo itakuwa ni chombo huru kitakachokwenda kusimamia ligi hiyo katika mfumo wa shirikisho la mpira wana bodi ya ligi. Kwa hiyo sisi tumetengeneza hiyo kamati ambayo itakuwa inajitegemea katika kuendesha ligi yake. Kamati hiyo katika miaka ya hivi karibuni nafikiri ilikuwa ina mapungufu, ndio maana tukaona ili kuweza kuboresha basi tuunde kamati hii ambayo imegusa nyanja mbalimbali za watu wote wanaotuzunguka au wadau wa mpira. Kwa sababu naweza kusema hivi ni kwamba katika kamati ile moja kati ya wajumbe muhimu ambao wameingia kule, kwanza wameingia wajumbe wawili kutoka chama cha waamuzi wa mpira Dodoma, lakini pia vile vile kamati ile itakuwa na mwakilishi mmoja kutoka katika vilabu shiriki vya ligi ya mkoa. Hiyo tunaona kwamba ni fursa ya kuweza kuhakikisha kwamba basi matatizo ya vilabu vile yanapatiwa ufumbuzi au yanafikishwa kwa wakati na kuweza kujadiliwa na kuweza kupewa majibu. Lakini kama nilivyoweza kusema, kwa kuangalia mustakabali mzima wa mpira wa Dodoma, kamati ya utendaji iliweza kupitia taarifa ya kamati ya mashindano ya mwaka 2018-19 na kuona kwamba kuna mambo ambayo pamoja na kwamba kamati ilikuwa imeamua, kamati ya utendaji iliona kwamba ni muhimu kuyatizama kwa jicho la tatu ili kuweza kuhakikisha kwamba basi tunaruhusu mpira uweze kuchezwa. Katika maazimio yake, kamati ya utendaji tulikubaliana kimsingi ya kuyafuta baadhi ya maamuzi ya kamati ile yaliyokuwa yamepelekea baadhi ya vilabu vilikuwa vimefungiwa, kuna baadhi ya viongozi walikuwa wamefungiwa. Kwa hiyo kamati imefuta vile vilabu vyote vilivyokuwa vimefungiwa katika msimu wa mwaka 2018-19 kwamba vitarudishiwa haki yake ya kuweza kushiriki kwenye mashindano ya ligi daraja la tatu mkoa. Lakini pia vile vile viongozi na wachezaji mbalimbali nao ambao walikuwa wamefungiwa, kamati imefuta adhabu zile zote ili kuweza kuhakikisha kwamba fair inapatikana na kuweza kuhakikisha kwamba mashindano yanakwenda kuendeshwa katika misingi ambayo inahitajika. Jambo lingine, kamati pia vile vile ilipendekeza kamati ile ya mashindano iweze kukaa kwa haraka zaidi na kuweza kuhakikisha ligi ya mkoa daraja la tatu inaanza. Kwa hiyo siku ya jana kamati iliweza kukutana na vilabu shiriki vya ligi ya mkoa, lakini moja kati ya mambo ambayo yaliweza kuzungumzwa pale ilikuwa ni kuanza rasmi kwa mchakato wa ligi yetu kuanzia Jumatatu tarehe 13. Mchakato mzima ndio unaanza kwa maana ya kuchukua fomu, kurudisha fomu, pingamizi pamoja na masuala mengine yote, na tarehe 31 ya mwezi huu tunatarajia rasmi kuweza kuanza ligi yetu ya mwaka huu kwa maana ya msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Suala lingine, ndugu wajumbe, ni kwamba kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu iko kwenye mazungumzo na taasisi mbili za kibenki ambazo tuko kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho, na kama Mungu akijalia mazungumzo yakaenda kama yalivyo mpaka sasa hivi, tunatarajia mwaka huu tunaweza kuwa na mdhamini wa ligi yetu ya daraja la tatu kwa maana ya ligi ya mkoa. Tunachelea kuweza kumtangaza mapema, lakini kwamba ifahamike hivyo, tuko kwenye hatua za mwisho.
Wanaangalia masuala yao ya ndani ili kuweza kuona basi ni jinsi gani tunaweza tukashiriki nao. Tuna imani kama mambo yatakwenda hivyo, hiyo itakuwa ni hatua kubwa kwa mashindano yetu, kwa sababu kama ikumbukwe, moja ya changamoto ambazo zimekuwa zikikabili mashindano yetu haya ni ukosefu wa fedha. Maana tumekuwa tukijitahidi kuendesha ligi yetu kwa kutumia ada mbalimbali za vilabu na kadhalika, michango, gate collection ambazo kimsingi zimekuwa haziwezi kukidhi gharama za kuweza kuendesha mashindano haya. Kwa hiyo ndugu wajumbe, nafikiri ndugu waandishi wa habari, hayo ndio makubwa ambayo tuliweza kuitana leo kwa ajili ya kuweza kupashana habari, na tumeamua kufanya hivi ili kuweza kuhakikisha kwamba umma wa wanamichezo especially katika mkoa wetu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla waweze kufahamu, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi ya sintofahamu kuhusu mashindano haya. Kwa hiyo tukaona tuje tuyatolee ufafanuzi ili kuweza kwenda kwa pamoja.